Hello guys, what's up? Bana, kama kawaida tunaenda kupeana update. Leo ni tarehe 17 Aprili, kuna tangazo la nafasi za kazi. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Musoma anakaribisha maombi ya kazi kwa Watanzania wenye sifa kwa kada zifuatazo. Wanahitajika mtendaji wa mtaa daraja la tatu, zipo nafasi 5. Awe na elimu ya kidato cha 4 au cha 6, aliyehitimu mafunzo ya stashahada, yani cheti au cheti katika moja ya fani zifuatazo, mfano utawala, sheria, ustawi wa jamii, usimamizi wa fedha, maendeleo ya jamii, sayansi na ya sanaa, kutoka chuo cha serikali za mitaa Hombolo, Dodoma, au chuo chochote kinachotambuliwa na serikali. Kwa hiyo kuna hiyo nafasi za watendaji, nafasi ziko 5, majukumu yake yako pale, lakini mshahara wake utacheza kati ya shilingi 450,000 mpaka 549,000. Sambamba na hilo, kuna nafasi za kazi katika msaidizi wa kumbukumbu daraja la tatu, nafasi ziko 2. Sifa ni zile zile kwamba anatakiwa amehitimu kidato cha 4 au cha 6, lakini ana astashahada ya utunzaji wa kumbukumbu NTA level 5 katika mojawapo ya fani zifuatazo, aidha afya, masijara, mahakama na ardhi. Majukumu yake yako pale, lakini pia mshahara wake na yenyewe unacheza pale pale 450,000 hadi 549,000. Lakini kuna nafasi 3 za mwandishi mwendesha ofisi daraja la 3. Ziko nafasi 3 ambao anaye kuajiriwa wanahitajika wahitimu wa kidato cha 4 wenye stashahada na certificate au cheti cha NTA level 5, na unaweza ukasoma zaidi, maelekezo mengine yako pale, lakini majukumu yake yako pale pia. Mshahara ndo ule ule. Pia kuna dereva daraja la pili, zipo nafasi 3 madereva. Sifa za muombaji mwenyewe, elimu ya kidato cha 4 au kidato cha 6, lakini awe na cheti cha mafunzo ya msingi, yani driving basic course kinachotolewa na chuo cha mafunzo ya ufundi stadi, yani VETA, au chuo kingine chochote kinachotambulika na serikali. Na mshahara wake na yenyewe unacheza pale pale. Kwa hiyo na kuna pia kuna hizi nini, kuna masharti ya moja kwa moja ambayo yanazungumzia umri, pasipoti na vitu vingine. Kwa hiyo naweza nikaweka link ya tangazo hili ukalipata na ukaweza kuapply. Ukizingatia hapa, ukija kufuatilia utagundua kwamba wanahitajika wanafunzi wa kidato cha waliomaliza kidato cha 4 au kidato cha 6, lakini ambao wamepita kozi katika vyuo mbalimbali vya utawala ule ambavyo ni vya mtu amesoma certificate labda ya kumbukumbu, amesoma certificate ya sijui ya utawala na vitu vingine. Kwa hiyo kitu pekee ambacho katika nafasi hizi kama una sifa hizo unaweza kuomba. Mwisho wa kuomba ni tarehe 2 mwezi wa 5 2023, na taratibu za kutuma maombi ziko pale. Nitaweka link ya hili tangazo, utalidownload wewe mwenyewe na kulisoma taratibu. Lakini sambamba na hili tangazo, nataka niwahamasishe watu ambao ukifuatilia kozi, sifa za kwenda kusoma certificate za hivi vitu, ufaulu wake ni mdogo mno, ni mdogo sana. Yaani unaweza ukajikuta unakuwa tu na D ngapi tu unaweza kusoma hizo kozi. Sasa nitatafuta kuwaelezea vizuri sifa za kusoma hizi kozi ili labda kusoma hii cheti cha utawala, sheria, ustawi wa jamii, usimamizi wa fedha, maendeleo na vitu kama vile, ili mzazi mtoto wako asimalize form 4 akashindwa kwenda form 5 ukakaa naye ndani. Kesho kutwa zinatoka machaguo, yani zinatokea selection za kidato cha 5. Mtoto wako kama akikosa sifa za kwenda kidato cha 5, hutaki kukaa naye ndani. Vipo vyuo vya kati ambavyo vinatoa kuanzia ngazi ya cheti, mtoto anaweza akasoma, na unavyoona sasa hivi hapa nafasi zinatangazwa, na hakuna sekta inayotangaza nafasi za kazi kwa wingi kama hizi sekta za watendaji wa kata. Watendaji, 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 nafasi hizi ni nyingi sana. So napenda kuwa encourage wazazi, wanafunzi na ndugu mbalimbali. Kama una ndugu yako ambao unahisi labda hajaweza kwenda kidato cha 5 au amemaliza kidato cha 6 lakini ameshindwa kuendelea hivi, akapita vyuo hivi ya katikati, ajira zipo. Kidato cha 4 na cha 5, mishahara ndo kama hiyo. Thanks for watching. See you next time with me, Teacher D. Bye bye.